Ujambo na karibu Teachkrest, mimi na udha wako Bi Kerubo. Leo hii tunataka tuangalie swali la lazima lililotahiniwa katika mtihani wa KCSE karatasi ya tatu. Na karatasi ya tatu huwa ni kazi ya fasihi, na pana fasihi simulizi na fasihi andishi kama mlivyofika kujuzwa katika masomo ya hapo awali. Swali la lazima lilitoka kutoka hadithi fupi hadithi fupi ambayo ni Toba ya Kalia, na hadithi hii fupi imo katika diwani ya hadithi fupi inayoitwa Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Dondoo linaenda hivi: alikuwa na kibarua kigumu, angesema nini? Hata hivyo lisilobudi hubidi. Maji alikwisha yavulia nguo, sharti ayaoge. Kirudia, alikuwa na kibarua kigumu, angesema nini? Hata hivyo lisilobudi hubidi. Maji alikwisha yavulia nguo, sharti ayaoge. A. Eleza muktadha wa dondoo ili alama 4. Swali la dondoo tunajua kwamba lazima useme ni nani msemaji, anasemea nani, walikuwa wapi na wanazungumzia nini, kiini. Hivyo kujibu swali hili, haya ni maneno ya mwandishi, anamrejelea Gathoni ambaye alikuwa ni mtangazaji wa runinga ya Kikwetu katika makala ya Nyumbani ni Nyumbani. Na tunaona kwamba huyu mrembo Jane Gathoni anarejelewa na walikuwa kule studioni ambapo Jack alikuwa amekwisha toboa siri kuhusu ufanisi wake na alivyojipata kule Uchina. Na hivyo basi ilimuia mtangazaji Gathoni kibarua. Hivyo tunamuona akijikohoza. Naam. Inasema fafanua umuhimu wa muhusika anayerejelewa katika dondoo hili, alama 6. Unapoulizwa kuhusu umuhimu wa muhusika, nilivyotangulia kusema katika vipindi vingine ni kwamba unaweza kujibu swali hilo kuhusu umuhimu wa muhusika ukirejelea anawakilisha kina nani katika jamii, anaendeleza maudhui yapi, ametumiwa kuendeleza ploti vipi, ametumiwa kujenga wahusika wengine vipi, ametumiwa kuendeleza mbinu ipi katika utunzi wa kazi hiyo ya fasihi. Na hili litaweza kukupa alama zote, naam, 6. Kwa mfano tunamuona Bi Gathoni ametumiwa kuendeleza maudhui ya urembo, kwa sababu tunaambiwa kwamba katika ukurasa 70 kwamba alikuwa mrembo kupindukia na mavazi yake yaliingiliana sawasawa na mada alizozishughulikia katika kipindi chake cha Nyumbani ni Nyumbani. Pia ametumiwa kuendeleza maudhui ya upatanisho. Namuona akiweza kupatanisha siri, wazazi wake na Jack kutokana na kule kuwaita kwenye makala ya Nyumbani Nyumbani kwenye runinga ya Kikwetu. Pia tunaona anatumika kuendeleza maudhui ya ukarimu. Tunaona alipokuwa zamu alitabasamu na kuwakaribisha wageni kwa sharubati ya machungwa waliowekewa kwenye glass mezani. Hivyo tunamuona akiwa mkarimu na pia mwenye tabasamu. Pia ametumiwa kuendeleza ploti ya hadithi hii kwa sababu kuna vitushi pale ambapo tunamuona akiwatanguliza Wahusika wake wageni ambao walikuwa wamefika studioni, na pia anachukua muda wa kumuuliza Jack Siri maswali na pia kuwauliza wazazi wa Siri ikiwa kuna madai wangependa kuyajibu. Na pia mwishoni tunaona akivuta pumzi na kuwasalimia. Haya, hivyo tunamuona kwamba kutokana na yale maswali na anaweza kuendeleza ploti ya hadithi Toba ya Kalia. Pia ameweza kuendeleza hadithi hii kimuundo au tuseme tu kimtindo, kwa sababu kutokana kwake tunaona baadhi ya vipengele vya kimtindo vikitumiwa kama vile maswali, naam, kuna dialojia pale, hivyo ameweza kutumiwa kuendeleza hayo. Pia tunamuona akiwa kiwakilishi cha watangazaji wanaotaka kupatanisha watu na ambao wana mchango mkubwa katika kuendeleza lugha ya Kiswahili. Na licha ya hayo pia tunaona kutokana kwake maudhui ya teknolojia na maendeleo yameweza kuletwa, kwa mfano matumizi ya Facebook, Twitter na hata Skype ambayo ilitumiwa kuwaunganisha na Siri ambaye alikuwa kule Uchina. Naam. Swali la ba, fafanua jinsi mbinu ya majazi imetumika katika kujenga vipengele vifuatavyo katika hadithi ya Pupa, wahusika na maudhui. Majazi ni nini mwanzo? Majazi ni matumizi ya majina ambayo yanaambatana na sifa au hulka ya kitu, mtu au mahali. So tuende katika Pupa na tuweze kuona mbinu hiyo inavyotumika na inaendeleza nini. Haya, nilivyotangulia kusema ni kwamba majazi ni mbinu ya kisanaa ambapo unapata mahali, mtu au kitu hupewa jina kutokana na maumbile yake, sifa zake na kadhalika. Na majazi hutumiwa kujenga wahusika na hata pia maudhui kama inavyodhihirika katika hadithi fupi ya Pupa. Kwa mfano Mwakuona, naona akiona kwamba anapata maono ya kwamba angeweza kubadilisha maisha yake, angeweza baada ya kupata ile kazi, angeweza kuhamisha familia yake kuelekea mtaa wa kifahari kuliko ule mtaa wao wa Mwinamo uliokuwa umeinamiana. Pia naona kwamba kutokana na yule wakala angeweza kumuopoa kutoka lindi la uangamizi. Hata anaona maisha ya shuleni tena hayana thamani bila uwezo. Pia Bi Mtego ametumika kuendeleza wahusika. Kwa mfano tunaona kupitia kwake mhusika mkubwa ambaye ni Mwakuona anasawiriwa kuwa mtu ambaye alikuwa na pupa au tamaa ya kufanikiwa maishani. Pia tunamuona Mwakuona kama mhusika asiye na akili pevu. Naambiwa hivi, nafanya hivi. Hivi kwamba hata naambiwa asimuonyeshe mtu ile simu, naye anafanya hivyo. Kumbe hilo ndilo lingechukulia kujiingiza katika lindi la ukahaba bila kutarajia. Chenga ways pia imetumika kujenga mhusika Mwakuona kama aliyechanganyikiwa na biashara zilizokuwa zikifanywa pale. Yeye alikuwa anatarajia kwamba angechukuliwa baada ya kuandaliwa, angechukuliwa uwanja wa ndege, lakini anaona mambo yanayofanya pale, kuna wanaume, kuna watu wamevaa nusu uchi, wengine viatu vya kuchuchumia, kuna mahali pia, akiuliza maswali hajibiwi. Hivyo tunamuona Mwakuona akionyeshwa kama ambaye amechanganyikiwa Na wahusika wengine kama yule mhudumu aliyemsindikiza pale, namuona akiwa ni katili, anamwambia si sasa, kusalimiana tu. Na pia yule msichana ambaye pia walikuwa na andaliwa pamoja, pia nasema utajua tu nilivyotambua. Haya maudhui, kuna maudhui ya uchochole, kwa mfano mtaa wa Mwinamo unaonyesha nyumba zilivyoinamiana. Kuna maudhui ya uvumilivu, haya yanadhihirishwa na majazi ya neno Shule ya Kazamoyo. Haya, kisha kuna Bwana Mpevu ambaye anaendeleza maudhui ya elimu na ushauri, akisema kwamba shule ingeweza kuwapa wanafunzi utambuzi. Alafu pia kuna Mashaka ambaye alikuwa ni kijana chipukizi. Huyu anatumika kuendeleza maudhui ya madhila waliopitia watu waliokuwa kule Chenga Ways, kama vile ufuska, kulikuwa na dhuluma, hata ilikuwa kwamba wengine wanajitia kitanzi na fulana kutokana na kule kukasirishwa na maisha ya pale. Pia kuna Bi Mtego anatumika kuendeleza maudhui ya hila za ujanja. Anasema kwamba ilikuwa shirika lao linatafuta vijulanga wa kuchukua shuleni. Wacha niangalie ukurasa 93 kwamba alikuwa wakitafuta vijulanga wa kudhamini, lakini tunapata kwamba ilikuwa ni hila ya ujanja kwa sababu anatumia fursa hiyo kumwingiza Mwakuona na wengine katika mtego wa biashara haramu. Pia tunaona Bwana na Bi Mtondo. Mtondo inamaanisha siku baada ya tatu. Hivi tunaona kwamba walikuwa wamechelewa, hawakuweza kujua alikokuwa Mwakuona. Wameenda wameripoti polisi, lakini hawajaweza kufaidika. Kwa tunaona pia inatumika kuendeleza maudhui ya uchochole. Unaona picha walizokuwa ni za kitambo sana. Hata chakula hawakuwa wanapata cha kuwathamini. Ni hayo, hadi wakati mwingine. Amekuwa na udhako Bikerubo. Zidi kusubscribe, kushare, kulike na hata kucomment. Natarajia kuwasikia. Hadi wakati mwingine, kwa heri.